Vuvuzela, King Vuvuzela, poleni, mmedondosha pointi dakika za jioni kweli kweli. Unadhani shida ilikuwa ni nini?
Ni mistake za kawaida kabisa katika ball. Hizi mistake ni za kawaida kabisa duniani, tunaona mambo kama haya huwa yanatokea. Mimi niliamini kabisa mtoto mmoja si mtoto. Hawa jamaa walitutangulia, tukasawazisha, tukaongeza, lakini bado ilipaswa tuwe makini mno. Lakini mimi simlaumu golikipa, ni mistake za kawaida kabisa katika mpira. Kwa hivyo mimi naamini kabisa bado mechi zipo, lolote linaweza kutokea mbele ya safari.
King Vuvuzela, kiwango cha Simba siku ya leo, baada ya kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa, mashabiki mlitegemea leo ingekuwa ni siku ya kipigo kitakatifu mbele ya KMC, imekuwa sivyo hivyo. Kwa kiwango kilichochezwa ukiachana magoli na kizungumziaje?
Football ambayo limepigwa leo kulikuwa na mapungufu. Niliona baadhi ya wachezaji wana performance nzuri, lakini baadhi hawakuwa na performance nzuri. Najaribu kutafakari tatizo lilikuwa nini, lakini majibu sikupata. Sasa mwishoni baada ya kufeli tumetoka suluhu, ndio nimepata majibu ya kwamba kumbe kulikuwa na kujiamini kupita kiasi. Kwa hivyo naamini kabisa mechi zijazo wasiweze kujiamini kupita kiasi, wawe makini, waendelee kufanya juhudi katika mazoezi ya kila siku, wasivunjane moyo, waongeze hamasa. Mimi naamini kabisa tunaweza tukafika sehemu nzuri na hatuwezi kupoteza mechi zijazo.
King Vuvuzela, wakati mchezo kabla ya mchezo tulisikia taarifa kuhusiana na Moses Phiri kwamba amevunja mkataba kwenye mitandao ya kijamii, kila mchambuzi akawa anazungumza lake, lakini leo tumemuona jenerali akiwa kwenye benchi la Simba. Hizi story kipindi hiki nyinyi kama Simba mnazizungumziaje na mnahisi zinakutana kwenye focus yenu ya kukimbilia ubingwa
Hapana, hapana, hapana. Mimi namwamini sana kocha mkuu wa Simba. Kama kuna mchezaji yeyote amechoka kuitumikia Simba, ni ruksa kuondoka hata leo. Naamini kabisa kocha mkuu wa Simba anajua wachezaji wazuri wako wapi, mchezaji nani anahusika, nani anafaa, nani anatakiwa ndani ya Simba. Akipewa taarifa basi silaha zitakuja. Kwa hivyo naamini kabisa hatuwezi kuvunjika moyo kwa taarifa za mitandaoni. Mimi naamini kabisa Simba wanajitambua, benchi la ufundi linajitambua, na naamini kabisa mambo yataenda vizuri, hapana shaka yoyote.
kwenye kikosi chako pale?
Ndio.
Unaiona namba 10 ya Feisal?
Kama ataruhusiwa kutua ndani ya nyumba haina shida. Kama ataruhusiwa kutua ndani ya nyumba haina shida. Lakini mimi naamini kabisa lolote linaweza kutokea.
Feisal.
Lolote linaweza kutokea.
Feisal.
Mambo yako chini ya carpet. Lolote linaweza kutokea. Japokuwa kwa sasa sio rasmi, lakini lolote linaweza kutokea kabisa.
Na wale ambao kila mwaka wanamsajili mchezaji wenu,
Kama bado wanamhitaji yule ambaye wanamsajili kila mwaka, tunaruhusu amchukue tu. Kama bado wanamhitaji tunamruhusu.
huo ni mtego ama kiroho safi?
Kilo safi kabisa yani. Tunamwamini Benchika, anajua silaha za maana ziko wapi, ziko nchi gani, chocho zote anazijua Benchika. Kwa hivyo naamini kabisa kama kweli bado anamhitaji, ruksa, kilo safi kabisa. Hata leo ruksa.
Chama ondoke.
Ruksa.
Chama ondoke.
Ruksa.
Kwa shukrani.